Katika makala hii fupi inazungumzia mapitio ya sera na sheria za serikali za mitaa Zanzibar. Kipindi hiki kinalenga kukuelezea umuhimu wa kufanya mapitio ya sera na sheria za serikali za mitaa Zanzibar ili kuwezesha utekelezaji bora wa dira ya maendeleo ya 2050 na kuimarisha ushiriki wa wananchi katika michakato ya maendeleo. Karibu katika kipindi chetu maalum cha leo. Leo tunazungumzia umuhimu wa mapitio ya sera na sheria za serikali za mitaa Zanzibar. Mapitio haya ni muhimu katika kuhakikisha utekelezaji bora wa dira ya maendeleo ya 2050 ya Zanzibar. Hebu tuelekeze macho yetu na masikio yetu kwenye mjadala huu muhimu.
Mimi napenda kuchukua nafasi hii kutoa ushauri kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba imefika wakati sasa tunahitaji mabadiliko ya sheria ya serikali za mitaa kutokana na sababu mbalimbali. Kwanza, sheria ambayo tuko nayo, sheria mwaka 2014, haiendani na mfumo wa ugatuzi kama ambavyo sera ya serikali za mitaa ya mwaka 2012 inavyojieleza. Hadi sasa tunaona kwamba katika utendaji wa kazi za serikali za mitaa hususan mabaraza ya miji, manispaa, maana kumekuwa na changamoto ambazo kwa namna moja nyingine zinakuwa zinakwaza utendaji, lakini pia katika kufikisha huduma bora kwa wananchi huku ngazi ya jamii. Kwanza tunaona kwamba mfumo ambao ulitarajiwa kwenye sheria hii ya ugatuzi ya mwaka 2014 ilikuwa ni kuwa na mfumo ambao unashirikisha wananchi ngazi ya chini, ambayo tuna mabaraza ya shehia ambayo inaitwa kamati za ushauriano za shehia, lakini pia ilikuwa tuna mabaraza ya wadi, lakini pia ilikuwa namna ambavyo wananchi direct, yani moja kwa moja wanapata ile nafasi katika kupanga mipango yao ya maendeleo. Wanaanza na kuibua changamoto zao, lakini pili wanapanga, lakini tatu wanaweka vipaumbele, lakini nne wanasimamia na kufuatilia matokeo ya miradi yao. Lakini tokea kuondoka kwa mfumo wa ugatuzi, lakini bado sheria iko pale pale, lakini bado wananchi hawajui maanake nini ambacho wao wanafanya, ni nini ambacho kinawaelekeza kutoka hatua ya chini hadi kwenda juu. Kwa hiyo tunatoa ushauri na mapendekezo yetu kwamba tunaomba sheria hii sasa ifanyiwe mapitio ili iweze kuendana na hali halisi katika kuwaletea huduma wananchi. Lakini pili tunaona kwamba mamlaka ya serikali za mitaa ikiwemo halmashauri, manispaa, wanapata ugumu katika uajiri watumishi katika hizi mamlaka ya serikali za mitaa, na kwa sababu tunaona kwamba kuna watumishi wengi sana ambao wanafanya kazi, hususan ni wale ambao wanajitolea. Hivyo tunatoa ushauri kwa maana kwamba mamlaka ya serikali za mitaa kwenye mabadiliko ya sheria mpya basi iweze kupewa mamlaka serikali za mitaa ziweze kuajiri watumishi wake ili kuweza kupunguza tatizo na changamoto ambazo zinawakabili katika utendaji wa kazi, kwa sababu ni asilimia kubwa ya watendaji ambao wako huko kwenye hizo mamlaka ni wale ambao wanajitolea. Ni matumaini yetu kama sheria hii ya serikali za mitaa itafanyiwa mapitio na itabadilika, basi itaweza kuendana na mifumo ambayo ipo sasa na sio mfumo wa ugatuzi ambao kiuhalisia haupo. Hivyo utachangia nafasi kubwa katika kuona namna gani uendeshaji wa serikali za mitaa unaimarika na kuboreka, na mwisho wa siku wananchi wakaweza kupata huduma zilizo bora zaidi, malalamiko yakapungua. Kwa mfano tunaona kwamba kwa namna gani uwezeshaji wa wananchi wa chini hususan katika zile asilimia 10 za 442 bado imekuwa ni changamoto, kwa sababu unakuta kule ngazi ya chini ndiko yaliko mabaraza, lakini mabaraza yanapanga zile fedha, lakini fedha bado zinapelekwa tena kwenye mfuko wa uwezeshaji. Hii inaonyesha wazi kwamba bado mamlaka ya zile ya serikali za mitaa katika kusimamia haya mapato ambayo yangeweza kwenda kuwanufaisha wananchi bado yako duni. Hivyo tunatoa wito na ushauri kwa serikali yetu waone kwa namna gani kwamba mabadiliko ya sheria hii itakuwa ni fursa kwa jamii na wadau wengine wa maendeleo katika kuendeleza jamii iliyokuwepo.
Ile sheria ilikuwepo ipo ya ugatuzi, ila kutokana na hali kwamba kulikuwa kuna baadhi ya vipengele kama kidogo inakuwa ni kikwazo. Kwa hiyo ikifanyiwa mapitio itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu zile sheria zipo, lakini vitu vingine vilikuwa havitekelezeki Ipasavyo. Kwanza mapitio hayo, ikifanyiwa mapitio itakuwa tuna labda itaweza kusaidia kwa jamii kuweza kufikia malengo yake kwa uhakika, lakini pia kwa wepesi zaidi, ila itaweza kusaidia jamii, itaweza kusaidia ile dira ya mwaka 2050 kufikia malengo yake pia kwa urahisi, lakini pia kutoa matunda ambayo yanaweza kupimika kwa haraka na kuweza kufikia kwa jamii. Lakini pia kutaondosha migogoro ambayo inajitokeza zaidi kwa kati ya serikali kuu na serikali za mitaa pamoja na sisi huku wananchi. Ukiangalia kwenye vipengele hivi vya labda mtu mfano anafanya biashara mdogo anaweza kujianzisha pale, unaambiwa sijui leseni ulipie sijui kiasi 150,000, pengine huku unalipia mtu wa usafi unalipa shilingi 1,000, anakuja TRA anakwambia sijui ulipie kiasi fulani, anakuja labda mtu wa ZRB huna kitu fulani. Kwa hiyo ile wale watu ambao wanakufuata kwa siku anaweza kufika watu 10, kila mtu anachukua kiasi kile, anachukua anachukua anachukua, mwisho wa siku wewe unakuwa huna faida. Lakini itapofanywa mapitio yale, ule mfumo ukitengenezwa ukawa mfumo wa chain ile ya moja kwa moja, wataweza kumsimamisha mtu mmoja tu ambaye tunajua labda akija kwa mfanya biashara mdogo pengine anamkata leo tunakukata 2,000. Sasa ile 2,000 anajua yeye mimi nimetoa 2,000, anakuwa risiti yake anakaa nayo. Yu wale wao wataenda kugawanya kule kule, hichi kitaenda wapi, hichi kitaenda wapi, sio kwamba tena labda waje wamzonge yule mfanya biashara wote kwa pamoja. Hiyo itakuwa haileti picha nzuri, lakini wanapofanyia marekebisho ikikaa sawa hivyo na ikiwa ina ufuatiliaji mzuri, tutaweza kufikia malengo kwa uhalisia.
Tunapozungumzia sera na sheria za serikali za mitaa Zanzibar, tunazungumzia mambo yanayogusa maisha ya kila siku. Je, ni vipi mapitio haya yatawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika michakato ya maendeleo? Hii itatufanya tuwe na mijadala mingi ya maendeleo katika ngazi ya jamii, mijini na vijijini.
Kimsingi katika swala letu hili mtambuka la ugatuzi, tunafahamu kwamba ugatuzi umekuja na sheria yake na pamoja na sera, na sheria ambayo inaeleza kuhusu ugatuzi maanake ni sheria namba 7 ya mwaka 2014 ambayo inaongoza serikali za mitaa na hasa halmashauri. Katika sheria hii ndio ambayo imekuja na ugatuzi na ambao kwa sasa haufanyi kazi kimuundo. Kwa hiyo tukienda katika sheria na muundo wake inatueleza jambo jingine, lakini utekelezaji pia unakuja katika sura nyingine baada ya huu ugatuzi wenyewe au ugatuzi wenyewe peke yake ulipotolewa katika ufanyaji kazi na serikali. Kimsingi utakuta kwamba tayari sheria tunaitumia, lakini mfumo halisi tumeuacha. Maanake hii kimsingi hasa kwa upande wetu sisi kama wananchi, lakini pia kama vijana, utakuta ni gepo ambalo linatuchanganya kwa sababu ushiriki wetu hatujui tunashiriki katika namna ipi, wakati tumeshaonyeshwa wazi kupitia sheria kwamba wananchi ndio watakaokuwa wanaongoza serikali kupitia serikali zao za mitaa. Kwa hiyo ugatuzi kama umeondolewa, sheria inatumika, maanake tunahisi kwa upande wa wananchi kama si haki. Kwa hiyo tungependekeza zaidi kuwepo na mapitio ya hii sheria ili tukaona kwamba je, ugatuzi unarudi au sheria hii inafanyiwa maboresho mengine ili iweze kuendana na hali halisi ya ule mfumo ambao utakuwa kwa sasa unawezekana. Lakini kwa upande wa pili tunaona kwamba sheria namba 7 ambayo imekuja na ugatuzi imekuja katika namna ya ushirikishaji wa wananchi moja kwa moja. Kwa ushiriki wa wananchi ulikuwa unategemea sana huu ugatuzi ambao ulianzishwa mwaka 2017 rasmi Zanzibar. Kupitia sheria tunaona kwamba kuna uundwaji wa mabaraza ya sheria, lakini pia kuna mabaraza ya ushauriano ambao yapo katika ngazi ya wadi. Haya mabaraza yanafanya kazi kwa mashirikiano. Kwa mfano, kuna vipaumbele ambavyo vitakuwa vinatolewa kwenye ngazi ya wadi ambao vinakuja baadaye, vinakuja samani, vinatoka kwenye ngazi ya shehia vinakuja katika ngazi ya wadi, alafu vinapitishwa na halmashauri. Kwa maana yake inaonesha ushiriki wa wananchi unakuwa upo hai zaidi katika mfumo wetu wa ugatuzi, kwa sababu mwananchi wa chini atakaa katika sheria yake aweze kuibua vitu mbalimbali na pia kuweza kujua Jambo gani na jambo gani linaweza likafanyiwa kazi kwa sasa, alafu vikapandishwa kwenye wadi, alafu vikaingia katika halmashauri. Kwa hiyo ukiangalia mfumo ule wa kutoka juu kuja chini haukuwa unatumika, ulikuwa ni mfumo ambao wananchi anatoka chini anaibua anapeleka juu na kuweza kutekelezewa. Kusema kweli, mfumo huu ulikuwa ni mzuri kwa sababu si tu kwamba ulijenga, lakini pia uliwapa nafasi wanajamii kuamua mambo yao, kupanga mambo yao, lakini pia wale waliokuwa bado hawajajua walikuwa wanapata uelewa sasa wa kuona umuhimu wa kushiriki katika vikao mbalimbali, katika mambo mbalimbali ya kijamii na maendeleo yao. Lakini kwa masikitiko, mfumo huu haukuchukua muda kutekelezeka. Kabla wananchi hawajaiva vizuri, kabla hawajaweza kweli kuchechemua na kufuatilia mambo yao ya kimaendeleo katika jamii, basi mfumo ulisitishwa na ikabakia sheria pekee yake kufanya kazi, lakini mfumo ukawa haufanyi kazi. Kwa hiyo kwenye hili utaona pia kuna haja kubwa sana ya sheria hii kufanyiwa mapitio ili kuweza kumpa tena namna. Lakini kwa upande mwingine tutasema kwamba mfumo wa ugatuzi pia ulikuwa unaziwezesha serikali zetu za mitaa ikianzia ngazi ya shehia mpaka halmashauri kupata uwezo mpya. Kwa mfano, wizara ambazo zilishushwa tunajua kwamba zilikuwa ni wizara tatu: elimu, afya na kilimo, ambapo tunaambiwa kwamba yalikuwa katika majaribio, lakini majaribio haya yalionekana kwamba kwa hatua yamepiga hatua. Kwa hiyo yalitaka usimamizi zaidi ili kuweza kukita mizizi, lakini pia kukita ile bezi yake kuweza kufanya kazi, kwa sababu iliondoshwa mapema sana, maanake hatukuweza kujitathmini mwisho. Kama tulishindwa kujitathmini, maanake pia hatukujua tumetoka wapi, tumefikia wapi na nini tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu sisi wananchi ule mfumo kufanyiwa mapitio na kusaidia. Kwa upande wa kwetu sisi vijana, masuala mazima ya ugatuzi yametuathiri, kwa sababu miongoni mwa taasisi ambazo zilikuwa zinafuatilia utekelezwaji wa ugatuzi katika jamii au kwa Zanzibar kwa ujumla, JUVIEKA ilikuwa ni miongoni mwao au ni namba moja. Kwa mfano, tuliwahi kufuatilia na tukaangalia kwa namna gani kijana anapatiwa fursa katika utekelezaji wa sheria ile. Kwa mfano, kuna makundi mbalimbali ambayo yalitajwa yataingia katika uundwaji wa mabaraza ya shehia na kamati za mashauriano vile vile, ambapo walitajwa wanawake wataingia, watu maarufu, maafisa ugani, wananchi. Lakini kijana kwa bahati mbaya alikuwa yeye hakuwemo katika ule muundo, lakini alikuwa anaweza kuingizwa, lakini kwa upendeleo. Ikitokea tu kwamba labda kamati ya shehia imeona kwamba kuna kijana anafaa, itamuingiza, lakini si kwa sababu ametajwa katika sheria. Au inawezekana akaonekana anafaa kuingia katika kamati ya wadi, anaweza akaingizwa, lakini si kwa sababu yupo katika sheria. Kwa hiyo sheria ilimtenga. Kwa hiyo kama vijana, kama JUVIEKA, tulikuwa tunapambana kuona vipi kijana moja kwa moja anaweza akashiriki kisheria, kwamba sheria imtambue kwamba naye pia ni miongoni mwa wahusika ambao wanaweza kuunda baraza la sheria, wakaunda kamati ya wadi. Kwa hiyo tulikuwa katika mchakato huo na tulikuwa tumeshafika pazuri, tulishafika kuzungumza hata na afisi ya makamu wa pili wa rais na lilishakubalika. Lakini kabla yale maamuzi hayajachukuliwa moja kwa moja kwenda kuingizwa katika sheria maboresho, tunaona kwamba ugatuzi ulisitishwa. Maanake jitihada zetu nyingi ambazo tumeifanya, tunaona tulitumia rasilimali na wakati wetu, lakini haikufikia kuzaa matunda, mfumo ukasitishwa. Kwa maanake tuna masikitiko mengi mengi mengi. Lakini pia kuna swala zima hili la uwezeshaji wa vijana. Hili swala lilikuwa tunapigia kelele kwa muda mrefu sana kwamba kwa namna gani vijana wataweza kuwezeshwa. Tulikuja na mfumo wa kwanza ambao ulikuwa ni 2-2-1. Tunaomba uwezeshwaji kwa vijana uwepo kiwango cha 2%, kwa wanawake 2%, lakini pia kwa watu wenye ulemavu 1%. Lakini kabla haijatekelezwa tukaona kwamba wenzetu wa Tanzania bara wametutangulia zaidi, wanaenda katika 442. Kwa hiyo tukaona kwa nini madai yetu sasa tusielekeze huko. Kwa hiyo madai yetu tukayapeleka kwenye 442 kwamba 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu, haijalishi kwamba ni wanawake ama wanaume. Kwa hiyo mfumo huu ulikuwa ushaikuwa vizuri halmashauri, Na tayari kuna kiwango kimetengwa kwa ajili ya vijana, lakini kutokana na kusitishwa kwa mfumo, manake hata ile mifuko ya uwezeshwaji yote ilibidi pia kusitishwa, kwa sababu haiwezekani kwamba hakuna ugatuzi halafu bado halmashauri ikaendelea kuwa na asilimia ya mgao wa wanawake na vijana. Kwa hiyo ilisitishwa na tunaona kwamba uwezeshaji wote ukawa umeingizwa katika mfuko mmoja tu, kitu ambacho kinawapa ugumu vijana, wanawake, watu wenye ulemavu kufikia mfuko huo mmoja. Tuchukulie katika mazingira ya kawaida, kwa kuna kitu kimoja ambacho tunakifukuzia sote sehemu hiyo, maanake jiulize kutakuwa kuna ugumu kiasi gani kwa kila mmoja kufika katika ile pointi na kupata mafanikio, inakuwa ni vigumu sana. Lakini awali pale ambapo kuna mfuko wa uwezeshaji kwenye idara, kuna mfuko wa uwezeshaji kwa vijana, lakini pia kuna mashirika binafsi yanafanya uwezeshaji, lakini katika halmashauri zetu vile vile kuna mfuko wa uwezeshaji. Maana ilikuwa ni rahisi na inawajenga ari vijana kuona kwamba okay, serikali imeweza kukasimisha madaraka na miongoni mwa faida zake maanake kuna asilimia zetu tunazipata katika maeneo yetu tunayoyaelewa, yanayofikika, lakini pia tunakutana na watu ambao tunaweza tukazungumza lugha moja kwa urahisi. Lakini mfumo huo wa ugatuzi pia ulikuwa unaondosha urasimu kusema kweli, kwa sababu tuchukulie sisi vijana ambao asilimia kubwa tumejiwekeza kwa sasa kwenye kilimo, kile kilimo cha msingi kilikuwa kinapatikana katika ngazi ya halmashauri. Unakutana na maafisa ugani katika ngazi ya halmashauri, unazungumza nao na kueleza shida yako. Kwa hiyo unasaidilika kirahisi kuliko pale ambapo utasubiri uende Wizara ya Kilimo ama idarani. Inakuwa ni mchakato mkubwa, na ukifika bado kuna ule urasimu kwamba je, umeomba wapi, barua imemkuta nani, imemfika nani, hadi kwamba lile tatizo lako kueleweka, maana umepita mwezi, hadi kutatulika inawezekana ikawa miezi mingine imekatika. Kwa hiyo ule urasimu kwenye ile centralization kwamba serikali, kwenye serikali kuu ni mkubwa zaidi kuliko ni ambapo tungekuwa bado tunafuata huduma zetu katika maeneo yetu na katika ngazi zetu ambapo tunazijua. Vile vile ugatuzi ilikuwa ni kama ni cornerstone au ni benchmark ya kuelekea kwenye dira yetu ya maendeleo ambayo tuna dira 2020 2050. Kwa hiyo ingekuwa ni rahisi zaidi kufika kwa sababu tunazo target, tunayo malengo, tunavyo viashiria. Vitakuwa ni rahisi kupimika vyote kama ingelikuwa sasa mfumo wetu unatuonesha tunakoanzia na tunakofika. Lakini tukiona kwamba serikali nzima kwa pamoja tunajitathmini kutoka juu kuja chini, inakuwa ni ngumu. Tunaweza tukasema kama kwamba serikali inawezekana ikapanga alafu ikatekeleza yenyewe bila mwananchi kuingiza kile ambacho alikuwa anakikusudia. Kwa hiyo kutekelezeka kwa dira na maono inategemea pia vile vile namna gani wananchi wa chini kabisa wameshirikishwa katika hiyo dira, lakini pia katika hayo maono, lakini pia kufikika kwake tutasema kwamba tumetimiza kwa asilimia kubwa endapo hawa wananchi wa chini ndio ambao wamefanikiwa. Kwa tutaona kwamba hakuna athari ambayo imetokana na kuondoshwa kwa ugatuzi kama mfumo. Kwanza, huo ushirikishaji wa wananchi umekosekana, lakini pili, yale matarajio ya vijana ukiyajumlisha katika mifuko ya uwezeshwaji nao pia imekuja chini. Lakini pia uelewa katika masuala mbalimbali ambayo mwananchi yanamgusa ama yanamhusu nayo pia yamekuwa yako chini. Nini maoni yetu kama vijana? Maoni yetu kwanza, mfumo ufanywe mapitio. Sheria namba 7 2014 ya serikali za mitaa ifanyiwe mapitio ili kuona kwamba ugatuzi unakubalika, tuendelee nao, au kama haukubaliki moja kwa moja, basi tuwekewe sheria ambayo itakuwa ni mbadala au kutolewe vitu ambavyo vitakuwa vinaendana na sisi kwa wakati huu. Lakini pili, ukiachia ugatuzi, maanake pia tulikuwa tunatamani sana kuona kuna kuwezeshwa kwa halmashauri zetu katika mtindo gani? Katika mtindo wa kuona zina mamlaka kamili kama ambavyo kuna mamlaka kwenye kada ya vikosi labda Wana sehemu ya utumishi wao, lakini halmashauri kuna watu wengi ambao labda tuseme wanajitolea kama vijana, lakini bado wanahangaika sana. Kwa hiyo tungepata kuona kwamba serikali zetu za mitaa kama halmashauri basi zinapewa ile full affiliation, zina mamlaka kamili, zina uwezo alau wa kuajiri wenyewe wafanyakazi ambao watakuwa wanawahitaji na watakaohisi kwamba kwa upande wao ni potential zaidi. Lakini chingine ni kuona vipi vijana tunazidi kushirikishwa, kwa sababu taifa la leo linajengwa na vijana, taifa la kesho ndio litajengwa na watoto ambao watakuja kuwa vijana wa kesho. Kwa hiyo ushirikishaji wa vijana uongezeke zaidi pamoja na ushirikishwaji wa jamii kwa ujumla.
Sera na sheria zilizopo zimeandaliwa kukidhi ugatuzi ambao mfumo huo haupo kwa sasa. Hii imesababisha migogoro ya kimifumo na sera katika utekelezaji wa miradi ya serikali za mitaa. Kwa hiyo, mapitio ya sera na sheria ni muhimu ili kuondoa migogoro hiyo na kuhakikisha utekelezaji mzuri wa miradi ya maendeleo. Kwa kumalizia, ni wazi kuwa sera na sheria za serikali za mitaa Zanzibar ni muhimu kwa maendeleo yetu ya sasa na baadaye. Tujitahidi kushiriki kikamilifu katika michakato hii ili kujenga Zanzibar yenye maendeleo endelevu. Asanteni kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri.